Kaunti nyingi zimeshindwa kupata mapato ili kujitegemea, huku zikichapisha mapato duni licha ya kuwa na uwezo wa kukusanya mabilioni ya pesa kusaidia bajeti zao na kufadhili shughuli zao. Hii imefanyika katika kaunti nyingi hapa nchini, na serikali kuu ikiendelea kutoa tahadhari na kuendelea kuhakikisha kwamba wale wote ambao ama ile misingi ambayo imewekwa ili kwa ajili ya kukusanya yale mapato imeweza kuafikiwa. Anavyoripoti mwanahabari wetu Carol Wangari ni kwamba kaunti zinaambiwa kwamba ziweze kuendelea na mikataba ya kuhakikisha kwamba wamepata mapato mengi.
Ni ripoti inayoonyesha upungufu mkubwa kati ya pesa zinazokusanywa na kaunti na uwezo uliopo. Kulingana na tume ya CRA, serikali ya kaunti ina uwezo wa kuhifadhi asilimia 50 za bajeti. Licha ya hayo, kaunti zimeshindwa kuhifadhi fedha na kutegemea fedha za serikali kuu. Mwaka uliopita kaunti zote zilikusanya chini ya asilimia 40 ya uwezo wao wa mapato, isipokuwa zile zilizo na mbuga za wanyama. Katika mwaka wa 2018, hazina ya kitaifa ilikadiri kuwa kaunti zina uwezo wa kukusanya hadi shilingi bilioni 178. Katika kipindi cha kutoka mwaka wa fedha wa 2013 na 14 hadi mwaka wa 2018 na 19, kaunti ya Busia, Wajir, Homa Bay na Mandera zilikuwa na mapato yaliyopungua ukilinganisha na uwezo wao. CRA pia ilisema angalau kaunti 18 hukusanya chini ya shilingi milioni 200 kila mwaka, ambazo ni kaunti ya Siaya, Homa Bay, Bomet, Kisii, Nyamira, Elgeyo Marakwet, Pokot ya Magharibi, Turkana, Marsabit, Samburu, Isiolo, Wajir, Mandera, Garissa, Tana River, Lamu, Taita Taveta na Tharaka Nithi. Hii ikimaanisha kuwa kaunti zilikuwa zikikusanya mapato ya juu kabla ya ugatuzi wa mapato ambayo yameshuka kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita. Katika kipindi cha ukaguzi, angalau kaunti 15 ziliongeza mapato yao mara mbili, ikiwa ni kaunti za Tana River, West Pokot, Nandi, Kiambu, Elgeyo Marakwet, Laikipia, Taita Taveta, Marsabit, Makueni, Kakamega, Tharaka Nithi na Nyandarua. Baadhi ya magavana pia walichapisha utendaji mzuri katika kutafuta mapato yao kwa miaka 6 ya kwanza ya ugatuzi. Katika mwaka wa fedha wa 2018-19, Embu ilikusanya mapato ya shilingi milioni 629 kutoka shilingi milioni 168. Kaunti ya Garissa nayo ilikusanya shilingi milioni 108 kutoka shilingi 32, huku kaunti ya Bungoma ikikusanya shilingi 650 kutoka shilingi 182. Licha ya kaunti ya Nairobi kuwa na uwezo wa kukusanya shilingi bilioni 77, kaunti hii ilikusanya shilingi bilioni 10.7. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu alisema changamoto za mapato haya ni ukosefu wa teknolojia mpya, utabiri dhaifu, uchoraji thamani duni ya maeneo ya mapato na ubadhirifu wa fedha. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.